Sema matendo. Basi mpendwa vijana, tuna kila aina sababu kila mmoja wetu kuonyesha upendo kwa mwingine katika siku ya leo tunapofungua kongamano letu. Lakini injili yetu ya leo inatupa fundisho na lenyewe la msingi katika wazo kubwa ambalo tunalo katika hili kongamano, na hasa inapatikana kule mwishoni kule anaposema kuwa wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya. Manake na usemi wa Kiswahili nisaidie unaosema ya kale ni nini? Siku zote ya kale ni dhahabu, ya kale ni dhahabu. Kanisa limetuwekea tamaduni nzuri na za pekee ambazo tunapaswa kuzifuata. Hayo ndio ya kale. Tuna taratibu zetu, tuna mambo mengi, lakini pia hata katika mila na desturi zetu yapo mambo mengi ambayo ni ya msingi sana kufuatwa, ambayo kwa nyakati zetu vijana, kutokana na utandawazi, tumejikuta kuwa tukiona kuwa haya ni mambo yaliyopitwa na wakati, tunayaacha, tunayadharau na kukumbatia mambo hayo mapya. Katika uinjilishaji wa nyakati zetu tunapaswa kwa kweli si kudharau yote yaliyopita, lakini kuchukua baadhi ya tunu za msingi za mambo yaliyopita, yani ya kale, tukachanganya na katika ulimwengu huu ambao tupo tunaokwenda nao, bila kuyaacha yote, kwa sababu yote yanahitajika. Hatuwezi kuondoka na uinjilishaji tu wa kale katika ulimwengu huu mpya, tutashindwa. Ndio maana tuna vitu mbalimbali ambavyo vinatusaidia katika uinjilishaji. Hata unaona wanaozunguka zunguka hao, huu ni uinjilishaji mpya, wanafikisha habari kwa watu wengine ambao wako hapa, kitu ambacho zamani hatukuwa nacho. Lakini sasa katika swala la mafundisho, tusisahau taratibu zetu, tusisahau mambo yetu ya msingi. Vijana mnapaswa kuwa divai ya kale, vijana mnapaswa kuwa divai nzuri, mtu ambaye akiinywa anaipenda. Lazima uwe mzuri kwa maneno yako, lazima uwe mzuri kwa matendo yako, lakini lazima uwe mzuri sehemu unayofanyia kazi. Wakati mwingine kutokana na changamoto mbalimbali au za kimasomo, changamoto za maisha, ajira na mambo kadha wa kadha, tunajikuta kuchanganyikiwa katika ulimwengu huu. Na tunapochanganyikiwa tunatafuta kitulizo katika utandawazi. Huu utandawazi nao tukifikiri kuwa unatupa faraja, kumbe unatuharibu zaidi. Ni wakati katika siku hizi ambazo tumekutana ili kuongea na kujadili, ni wakati wa kutoa dukuduku la moyo wako katika suala la imani, lakini pia mshirikishe mwenzako dukuduku la moyo wako katika masuala ya maisha ya kawaida, maisha yako. Kwa nini uwe na stress? Ni wakati wa kushusha stress katika siku hizi ambazo tumekuwa nazo. Ni wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Kama ulikuwa unakunywa tu divai mpya, sasa muombe Mungu akupatie ile divai ya kale, yaani rudi kwenye maandiko. Vijana wengi hatutaki au hatupendi kusoma neno la Mungu, ambapo ndipo kwenye msingi imara kweli wa maadili mema na mazuri tu ambayo tunayapata. Mungu anasema nasi kwa njia ya neno lake. Mungu anasema nasi kwa njia ya sakramenti zake. Mungu anasema nasi kwa njia ya wenzetu tunaokutana nao. Lakini Mungu anasema nasi pia hata kwa jirani yako uliyekuwa naye. Tumia fursa hiyo kumwelewa Mungu, kumpenda Mungu, kumchagua Mungu na kumtumikia huyu Mungu. Basi kama ndivyo, ni lazima tujidhatiti kuwa je, kila mmoja wetu ana Biblia? Maana hekima ya kweli ni neno la Mungu, na neno la Mungu huwezi Lakini zaidi unaweza kusikia Mungu anasema nini kwako kama una Biblia na unaisoma. Kwa mwaliko wangu kwenu ungekuwa pia vijana wa Metropolitan hii, jiwekeeni malengo ya kila mmoja wenu kuwa na Biblia inayosomeka. Maana na yenyewe haitoshi. Mtu tu unanunua Biblia na versions tofauti. Unanunua ya Kiingereza, unanunua ya Kirangi, unanunua ya Kigogo, unanunua ya Kiswahili, unanunua ya Kiebrania, unakuwa nazo, unazisoma, unazitafakari. Lazima kweli tufike katika hatua hiyo kuwa tukitaka kumuona Mungu na anataka kusema nini, lazima tumpambanue katika neno lake. Na huko ndiko iliko divai ya kale. Neno la Mungu ni lile lile jana, leo na milele. Lakini labda kati yetu wengi hatusomi neno la Mungu. Wengi tunakutana nalo Dominika, wengi tunakutana nalo kwa sababu hata kwenye jumuiya hatuendi. Kwa kama hatuendi hata kwenye jumuiya, ni mahangaiko makubwa, ni mateso. Hatuwezi kumuona Mungu, hatuwezi kumfahamu Mungu, hatuwezi kumpenda Mungu, na kama ndivyo tutazidi kupotea siku hata siku. Na kama hatuwezi kumpenda Mungu, tutapenda mambo mengine, na hayo mambo mengine yatatuchukua katika ulimwengu. Yaani tutapenda mitandao, na mitandao na yenyewe tuseme tukiupenda ulimwengu au tukiipenda dunia na mambo yake, dunia itatutengenezea silabasi ambayo inatengeneza silabasi kwa kila mmoja. Ulimwengu leo hautengenezi silabasi ya mtu mmoja mmoja kwa ajili ya wote, ila inatengeneza silabasi kwa kila mmoja. Ukishaingia kwenye mtandao, wewe utaokota hili, yule ataokota lile, mwingine ataokota lile, na baadaye tunajikuta kuwa wote, kila mmoja ameokota cha peke yake, na tunachanganyikiwa katika kuokota huko. Tunapokutana sisi wenyewe hatuelewani kwa sababu tumepata kutoka silabasi tofauti. Yaani kila mmoja amechukua kwenye silabasi tofauti. Kutokana na hilo hatuelewani, kwa sababu wewe ukija utaongea hiki, mwingine ataongea hiki, ile mwingine ataongea kile, mambo yataharibika. Lakini tukiingia katika shule ya Mungu tuna silabasi moja, neno la Mungu, Biblia hiyo. Tukisema ina vitabu 72 au 73, ni kweli hivyo. Ukimuuliza wa mashariki, wa magharibi, kaskazini, kusini, atakujibu jibu hilo hilo. Lakini leo nikiwauliza sasa hivi, jamani, usiku wa kuamkia leo uliingia kwenye mitandao gani na umesoma habari gani? Kila mmoja ataniambia habari yake tofauti. Na kiasi kwamba kwa idadi tu hii tuliokuwa hapa hatuwezi kutosheleza kusikiliza habari hizo ambazo mmezisoma usiku wa kuamkia leo, kutokana na jinsi ambavyo ulimwengu unavyojua kutufundisha kwa kila mmoja kwa silabasi yake. Sasa ni lazima turudi, lakini leo nikisema hivi kuwa neno la Mungu somo la kwanza limetoka wapi? Wote mtasema limetoka katika waraka wa Paulo kwa Wakorinto. Hii utasema wewe, atasema mzungu, atasema Muhindi, atasema Mjerumani huko, atasema hivyo. Sasa ni lazima turudi katika hivi vitu ambavyo ni vya msingi na vinatupa tija katika maisha ya kiroho. Tuone thamani ya kutafuta umoja kwanza kuliko kutengana. Tutafute umoja, katika huo umoja tutumie ile elimu tuliyopata ya umoja sasa kutengeneza kila mmoja cha kwake, na ndio hiyo inayoitwa katika principle ya unity in diversity. Tafuta kwanza umoja, alafu twende tuka apply kutokana na mazingira hiyo wewe pale ulipo. Lakini sasa tukianza kugawanyika alafu ndio tutafute umoja, kazi yake ni ngumu. Kwa ningewashauri sana, pamoja na mambo mengi na makubwa ambayo tunafanya, tujadili kuwa wapi tulipokosea, kwa nini tunachanganyikiwa. Vijana wengi wanaongoza kuwa na stress siku hizi, yaani msongo wa mawazo. Umesongwa na nini? Na faraja yote unaipata, unaingia kwenye mitandao huko, unaingia kwenye Facebook, unaingia sijui kwenye Twitter, unaingia kwenye nini, ma TikTok. Ukifika pale unakuta vijambo vidogo vidogo vinakufariji, vina matusi matusi, unaviona vile ndio vizuri, unakuwa navyo hivyo. Wengine wanaacha Nimewaambia pale na nimerudia tena, kwa sisi ni idadi ndogo sana ukilinganisha idadi ya wote ambao vijana wote ambao tungeweza kuwa nao Wakatoliki katika haya majimbo yetu. Lakini sisi si wachache hivyo kuwa kila mmoja akiamua kweli kuchukua ujumbe na akaenda kuwafundisha wenzake wengine 10, mwakani tutakuwa mara ngapi ya hapa tuliokuwepo? Tutakuwa mara 10 ya hapa tuliokuwepo. Na hiyo kazi inawezekana ukiamua. Sisi vijana hatupendi kuhangaika wala kuteseka. Tunataka vitu laini laini. Kijana wa sasa hivi hataki kufanya kazi ya mikono, anataka akae afanye kazi za kwenye kompyuta, ziko chache. Ndio maana wazungu wakaanzisha kompyuta, kwa kompyuta moja inachukua nafasi ya watu 10, 20. Kwa hiyo imeshameza soko la ajira la vijana. Kwa hiyo lazima tuangalie utaratibu mwingine, nini tutakifanya ili tuweze kushindana na hali hiyo. Tumeweka masomo ya ujasiriamali, mtu anaenda anajifunza, lakini baadaye hataki kwenda kufanya, anakaa anasema kwa sina mtaji. Nani atakupa mtaji? Lazima utumie akili na elimu ambayo Mungu amekujalia bure, utafute huo mtaji. Wengine tumekuwa hata hatuna nidhamu kwa wakubwa wetu, kwa wazazi wetu. Tunawajibu kama tunavyotaka sisi. Tumeisahau amri ya 4 ya Mungu inayotuita na kutualika wakati wote kuwaheshimu hao baba na mama ili tupate miaka mingi na heri duniani. Tunaona ni kama wenzetu, tunawadharau, tunawapuuza, tukitumwa hatutaki kufanya. Sasa tuko tuna simu zetu, muda mwingi tunaupoteza katika mambo ambayo sio ya lazima, na ndio maana tunakosa hata muda wa kusali. Hapa nikiwauliza ninyi kuwa jamani, wiki iliyopita ni vijana wangapi walienda kusali jumuiya ndogo ndogo? Na ukitaka kusema ukweli kabisa, wewe unajielewa wewe ukwenda. Uongo. Wewe ulienda? Wewe ulienda? Cheni mambo yenu sasa. Malalamiko yako kote kwa wenye vijana hamwendi, na tukipita kweli, ukipita kwenye jumuiya ndogo ndogo unakuta kwamba yani hawapo vijana. Vijana mnaenda wapi? Wakati wazazi wanaenda kusali jumuiya ndogo ndogo, ninyi mnaenda wapi? Tatizo ni nini? Mungu amekuchanganya mpaka umemchukia, hutaki hata kwenda kusikiliza neno lake. Tubadilike, tumpe Mungu nafasi, tumwambie Mungu samahani pale tulipokosea, tunakusudia kuanza upya. Mungu hakutuumba ili atuangamize na ghadhabu yake, bali kila mmoja afikie toba. Na hili ndilo analolitaka na analolihimiza kwetu sisi sote. Vijana tumgeukie Mungu. Tuna slogan na salamu mbalimbali kama nilivyowaambia, kijana ni furaha ya jamii na ni furaha ya kanisa. Lakini kweli imekuwa furaha kweli ya jamii? Imekuwa kweli furaha ya kanisa? Kama kila kona tukienda watu wanalalamika, vijana bwana, vijana bwana, vijana bwana. Sasa jamani, vijana vipi? Tuwaombe sana, tumieni fursa hii ya katika kongamano hili, kila mmoja wetu afanye marudio ya maisha yake na itafute sehemu ile uliyojikwaa, angalia kile kilichokufanya ujikwae, uking'oe, kwa sababu usipoking'oa au utajikwaa tena au mwingine atajikwaa. Sasa busara ni kukitoa hicho ambacho kimekufanya wewe ujikwae na kuangukia kule mbele. Usilaumu tu kule ulikoangukia, sema kwa nini nimeangukia hapa, udongo huu au ardhi hii, kwa nini imekuwa ngumu mpaka imenichukua? Naenda kule kwanza ulikojikwaa, kwa sababu usingejikwaa ungeendelea vizuri na usingeweza kuanguka.
Na usingeweza kulaani huo udongo au hiyo ardhi ulioangukia. Kwa tusifike hatua tu ya kusema tu kwa nini niliumbwa. Mungu alikupenda, ndio maana alikuumba. Kwa nini nateseka? Unateseka kwa sababu wewe hutaki kufuata mashauri ya Mungu, hutaki kusoma neno la Mungu, hutaki kupokea masakramenti, unaishi uchumba, au wengine wanakurupusha tu maisha yao kwa starehe na anasa. Haya mambo hayaendi hivyo. Mungu hakai katika vurugu ya dhambi. Kila tunapotenda dhambi, Mungu anakuwa, sisi tunamkimbia Mungu. Mungu yeye yuko pale pale siku zote akitusubiri, kutupokea na kutukumbatia. Lakini kila unapotenda dhambi moja, unapiga hatua moja nyuma ya kwenda mbali na Mungu. Na unapokwenda mbali na Mungu huwezi kupata misaada ya kimungu. Unapokosa misaada ya kimungu, unahangaika, unateseka kiroho, lakini hata kimwili, na unadhoofika sana. Wakati mwingine tunakuwa ni watu ambao tunaishi bila malengo. Kijana, usiishi bila lengo. Panga malengo yako na muombe Mungu afanikishe malengo yako. Pokeeni masakramenti, muishi vizuri, msaidiane ninyi kwa ninyi, kila mmoja muone mwenzake ni wa thamani kubwa, na mkifanya hivyo hata jamii itawaona ninyi mna thamani kubwa, lakini kanisa itaona kuwa ninyi mna thamani kubwa zaidi. Miaka kadhaa nyuma hapo tulikuwa tunaona kuwa vijana ndio wanaojitolea kwa kazi mbalimbali za kanisa, hizi za kawaida, kufanya usafi kanisani, mazingira ya kanisa, kupamba na nini. Siku hizi mkiitwa mnakuwa adimu, tena mnakuwa bidhaa adimu sana. Kiwaita vijana waje kanisani wanakuja watatu au wanne, ila ukitangaza tu kwa kuna bonanza fulani hivi, wamejaa wote vijana. Ukiwaambia hivi kwa waimbe kwaya ni shida tu, hawaimbi. Wawekee nyimbo za Zuchu na nini, wanaimba zote, wana wamezikalili. Vijana wapi tunakwenda? Wapi tupo? Malengo yetu ni nini? Tutatoboa kweli katika hali hii, katika ulimwengu wa kiroho? Tutatoboa au tutatobolewa? Kwa kweli tusipoangalia tutatobolewa, na tusingependa kila mmoja atobolewe hapo. Kitobolewa sasa maisha yanakuwa na ukakasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu, na niwaalike kweli kweli kwa dhati kulitumia vizuri kongamano hili kufanya mabadiliko, kuleta umoja, kuleta upendo, mshikamano, furaha na amani kwa kila mmoja wenu, ili mnapomaliza hapa kila mmoja awe na furaha na hili kongamano, na baadaye tutakapofanya kongamano lingine kila mmoja aweze kuja na aweze kusimulia mwingine na wenzake waje, tuwe wengi, tujadili mambo yanayohusiana na sisi wenyewe vijana, kwa sababu sisi tunatambua, sisi tunaelewana, na mwalimu mkubwa wa kijana ni kijana mwenzake. Yaani wewe mwenyewe ni mwalimu mkubwa wa wewe, lakini pia mwingine anaweza kukusaidia kwa karibu ni kijana mwenzako. Hapa bwana, watu wengi hivi tunaenda hivi. Sasa mkubali kushauriwa. Mwenzako akikushauri, pokea ushauri, usikilize kwanza na upokee kama ni ushauri ambao ni ushauri chanya. Kama ushauri hasi, unaambia mshauri sasa mwenzako anayekupeleka kwenye ushauri hasi au na mashauri chanya, ili wote mkakusanyika pamoja mbele ya Mungu. Niombeeni na mafanikio ya kutosha katika kongamano hili, mkizitafakari kwa kina kabisa changamoto zenu ambazo zinawakabili, lakini pia kuzitafutia fursa changamoto hizo ninyi wenyewe. Changamoto ni fursa kwenu, na mkizitafutia ufumbuzi wa kuziishi vyema changamoto hizo, ili zisiwapeleke kule ambako Mungu na kanisa lake halipendi mwende.
Sio tu ninyi Wakatoliki, lakini hata Wakristo wengine wa madhehebu mengine, kwa sababu uko sehemu unasema samaki mmoja akioza wote wameharibika. Kwa hiyo atakapokosea mtu wa dini nyingine au dhehebu nyingine, lakini ni kijana, tutaambiwa vijana tumenenda vibaya. Kwa hiyo katika suala la kusaidiana, tusaidiane wote kama vijana,